Kutendeka, yatakwenda kutendeka kama vile ambavyo Bwana amekusudia, katika jina na katika damu ya Yesu Kristo. Sakabosi kotika kabosi kakapa, sakabosi kotika kabosi kotika kakokotika kakaka, sakabosi kotika, sakabosi kakapa. Yesu naondoe sasa, aondoe misiba iliyo juu yako, aitoe misiba iliyo juu yako, watesi wako wakapate kushindwa kwa jina la Yesu Kristo. Uwe ni mwanzo, uwe ni mwanzo mwema tena wa kumtukuza Yesu, Yesu Kristo, oh Bwana mabwana, katika jina na katika damu ya Yesu Kristo. Oh sakabosi kotika kabosi kakapa, oh sikopakapo.
Rikaramashika, rikarababa, rikasheta, rapata, rikaya, yakata. Yesu mwana Mungu leo ulikuja Bwana kwa ajili ya wateswa. Ni kazi yako kuwafungua, kubeba sala zao. Omba neema yako, omba msaada wako. Roho Mtakatifu, pita, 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 pita Bwana, wasaidie watoto wako, wasaidie watoto wako. Omba neema yako ikashuka kwa kila mmoja. Tazama machozi, tazama huzuni zao, tazama vilio vyao. Kagusa, ukagusa, ukagusa, gusa mama huyo, gusa kijana, gusa kwa mzee, mkono wako wenye nguvu usiyeshindwa. Rapaya, rikana, raya, rikasataya, ramakataya, rikarabesa, rakanesa, rapaya kate. Tunalia kwako, tunahitaji msaada wako, msaada wetu katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Wewe ndio msaada wetu, wewe ndio kimbilio letu. Bwana, achilia, achilia Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso, wakati wa mateso. Yesu, Yesu, omba msaada wako, omba neema yako kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya watoto wako. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, unakulilia wewe, unanena maneno kwako, unahitaji msaada wako, unahitaji msaada wako. Shuka tutazame Yesu, Roho Mtakatifu, gusa maisha yetu. Raya kaya ya rabakasata ranosata rabayo rikayatosa ramaseka rikoshata rikarababa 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 radayaba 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 rakasakatata rapakatata yekeria yekeria yakayaba yakayaba. Tembea tembea, gusa Roho Mtakatifu, beba fadha maisha. Wewe ndio njia, onyesha njia, wewe ndio ukaza njia, ukajifunue sasa. Ya ya ya, ni maombi yetu kwako, usimpite hata mmoja asikuwe wewe ameoketa Bwana, tunakukimbilia wewe, wewe tafuta uso wako utusaidie. Ya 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 rababababababa yakasakata shoka yosa shoka lokose jina Yesu, jina Yesu. Asante Yesu. Reka ya masa, raka ya baba, reka. Uwezo wako, uwezo wako usiozuilika, usiozuilika.
Oh,
Pita.
oh, ndiwe Mungu wetu. Hosana, tunakushukuru Hosana. Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa, ninaomba ukae pale kwenye kiti chako kwa ajili ya kipindi kilichopita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Langston, can you translate a little bit to our guest? Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa muda uliokwisha kupita. Haleluya.
We thank God for the time that we have passed already here
Kwa maombi,
for prayer.
kwa nyimbo tukiimba katika roho.
We have been singing in the spirit.
Haleluya. Na sasa tuliza ujumbe wa ni ujumbe ya ni kwa baraka sana kwako.
Message that you, and it will be a blessing.
Amina. Karibu.
Well,
Yes. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Lord.
Bwana asifiwe.
I say praise the Lord.
Nasema Bwana asifiwe.
Amen. I want to especially thank God for the privilege to be with you this time again this year.
Nataka kumshukuru Mungu kwa fursa hii ya kuwa na nyinyi tena.
I told us yesterday we'll be here with you for the next 1 week to share the word of God with you.
Na nimesema hilo kwamba tutakuwa na nyinyi wiki hii kwa ajili ya kuendelea kukula neno la Bwana pamoja.
And all the messages you will hear from us are geared and aimed at preparing you for eternity in your Christian life and Christian walk with God.
Na ujumbe wote utakaosikia kutoka kwetu, lengo ni moja, kukuandaa kwa ajili ya uzima wa milele.
And if there's any area you feel you have some questions you don't understand, we will have time to, I believe Pastor will give us time to have questions to answer.
Na popote ambapo utajisikia kwamba una maswali au kuelewa sehemu fulani, unaweza ukaje ukaulize maswali, tuko na muda tutaweza tukakujibu.
So in that regard, it's my honor to invite our brother, Brother Steve Jevzani, to give us a word of God on restitution.
Kwa hiyo namwalika basi mpendwa wetu Rigadi aje atufundishe neno la Mungu katika siku ya leo.
You're welcome, sir.
Karibu, karibu mtumishi.
You're welcome, sir.
I greet you in the mighty name of Jesus.
Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
This morning, as you have already been told,
Kama mmeshaambiliwa tayari katika asubuhi ya leo,
I'll be talking on restitution and conscience void of offense toward God and toward man.
nitaongea kuhusu marejesho mbele za Bwana na mbele za wanadamu.
As a matter of fact, I will not be preaching, I will be teaching.
Kwa hiyo basi mimi sitahubiri, lakini nitafundisha.
Let us pray.
Tuombe.
Thank you, our Father, for this glorious moment
Asante Bwana kwa asubuhi hii njema
whereby your people have come to your feet,
ambao watoto wako wamekuja chini ya miguu yako
intending to hear from you.
wakitamani kusikia kutoka kwako.
We pray you, Father, to help us
Tunaomba Bwana utusaidie na uwe nasi
and be with us and open our understanding to receive your engrafted word.
na ufungue uelewa wetu ili tupokee neno lako la uzima na tuwe na uwezo wa kulikubali.
that shall be able to save us. So speak to us in a way that only you can,
Basi ongea nasi kwa namna ambayo unaweza, na acha sisi tupokee kwa jina lako utukufu
and let us receive it to the glory of your holy name and for our own eternal good.
na kwa ajili ya malengo yako mazuri ya milele, kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Amen.
In Acts chapter 24, as you've already been told,
Act
chapter 24, verse 16,
Matendo ya Mitume 24 nasoma.
I read, the Apostle Paul says here, and herein do I exercise myself to have always a conscience void to offense toward God and toward men.
Yeah, you said Act 24 chapter verse Act
24:16.
16. Matendo ya Mitume 24 na mstari wake wa 16. Nami ninajizoeza katika neno hili niwe na dhamira isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele ya watu siku zote.
I want to let you know, my brethren, from the word go, that for you to keep a conscience void of offense toward God and toward men, you have a need to understand what restitution is.
Nataka niwaambie ndugu zangu ya kwamba ili uwe na dhamira isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele ya watu, unastahili kuelewa nini maana ya kurejesha.
Unfortunately, restitution is a topic that you hardly hear on our pulpits being talked about.
Bahati mbaya, ili neno la urejesho ni neno ambalo watu wengi hawazoei kulisikia kwenye madhabahu zetu.
And that is because it is not understood and appreciated its place in the scheme of holiness.
Na hiyo ni kwa nini? Ni kwa sababu watu wengi hawaelewi uzito na nafasi yake katika makanisa yetu ya utakatifu.
So I said I was going to teach because right now, from the topic that we have, we will first of all look at the conscience.
Nimesema nitafundisha sababu hivi kulingana na somo letu tutaingia kwanza katika Wakolosai,
Then we look at offenses,
tuone hayo makosa,
and then restitution.
na baadaye tuone jinsi gani ya kurejesha,
Time permitting, we'll see why restitution is so important
na baadaye tutaona kwa nini kurejesha ni jambo muhimu sana
and the consequences of failure to restitute.
na madhara ya kutoweza kurejesha.
Then I will list out some of the things that are very obvious which we need to restitute.
Na baadaye nitawapatia orodha ya baadhi ya vitu ambavyo ni lazima kuvirejesha.
Let us start with the conscience.
Hebu tuanze moja kwa moja na dhamira.
What is conscience?
Dhamira ni nini?
In a very short way, I will say conscience is just the knowledge of good and evil.
Katika lugha fupi itasema dhamira ni ufahamu wa mema na mabaya.
That knowledge makes you to either feel guilty or feel innocent of anything that you do.
Na huo ujuzi wa mema na mabaya utakufanya wewe ujihisi au muhukumiwa au mtu asiyehukumiwa.
And the topic we are talking about, a conscience void of offense toward God and toward man, is very, very key to understanding how God made man to start with.
Na ili somo tunaloongea kuhusu kuwa na dhamira safi mbele za Mungu na mbele za wanadamu ni swala nzuri sana na muhimu ili kwamba uwe vizuri mbele ya watu wanaokuzunguka.
I want to let you know that from the word go, because conscience is like an open wound, God intended that man should not even have a conscience.
Nataka muelewe ya kwamba Mungu katika dhamira zake alifanya mwanadamu awe na hiyo dhamira yeye binafsi ili kwamba aishi vizuri katika ulimwengu huu, sababu dhamira yenyewe ni kama ulimwengu mkubwa.
We know the story that at creation, God made man pure, without sin, holy, undefiled.
Tunajua story ya sote ya kwamba katika uumbaji Mungu aliumba mwanadamu akiwa safi, nzuri, bila dhambi yoyote.
And God had constant fellowship with man in that state, that is without a conscience.
Na Mungu alikuwa na ushirika wa karibu sana na mwanadamu katika hali ile bila hata kuwa na dhamiri.
And God wanted to maintain man in that state.
Na Mungu alitaka mwanadamu abaki katika hali ile.
So he commanded man in Genesis chapter 2,
Kwa hiyo akaambia huyo mwanadamu katika Mwanzo sura ya 2,
after he has made everything else for the good of man,
baada ya yeye kuumba kila kitu kwa sababu ya uzuri wa mwanadamu,
the Bible says in Genesis chapter 2 verse 16,
Biblia inasema katika Mwanzo 2:16
it says, and the Lord commanded the man, saying,
inasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu
of every tree of the garden thou mayest freely eat, but of the tree of the knowledge of good and evil, you can say the tree of conscience,
akisema matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Kwa hiyo unaweza ukasema matunda ya mti wa dhamiri
thou shalt not eat of it,
usile wala kugusa,
for in the day that thou eatest thereof, thou shalt surely die.
kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Now,
Sasa
I give you to understand again that the conscience, ordinarily, God didn't want man to have it.
nataka hapa muelewe ya kwamba katika asili kabisa Mungu hakutaka mwanadamu awe na dhamira.
That is the knowledge of good and evil.
Sababu hiyo dhamira ni elimu ya kujua mema na mabaya.
I give you to understand also that then anything you have knowledge of, one day you will do it.
Nataka pia muelewe ya kwamba kila kitu ambacho una ufahamu wake siku moja utakuja kukitenda tu.
So that is why God didn't want man to know what is good and what is evil.
Na hiyo ndiyo sababu Mungu hakutaka mwanadamu ajue mema na mabaya.
Because evil is bad.
Sababu mabaya ni mabaya.
God knows that if man knows evil, one day he will do it.
Sababu Mungu alijua huyo mwanadamu akijua mabaya siku moja atakuja kufanya hayo mabaya.
And the devil knew about this also.
Na mapepo pia au shetani pia alijua kuhusu hilo.
So in Genesis chapter 3,
Kwa hivyo katika Mwanzo sura yake ya 3
we know what happened between the serpent and the woman.
tunajua sote hii hadithi kati ya joka na mwanamke.
The serpent told the woman that what God told her was not true.
Nyoka aliambia mwanamke ya kwamba kile ambacho Mungu alimwambia hakikukuwa sahihi.
And that if she knew evil, that she would not do it, and so she will not die.
Na hivyo akijua hayo, asingejua yale mabaya asingeliyafanya, na hivyo asingekufa.
But the Bible tells us in verse 6, Genesis chapter 3, verse 6,
Biblia inatuambia katika huo huo Mwanzo sura ya 6
that when the woman saw that the tree was good for food,
kwamba mwanamke alipoona kwamba ule mti una matunda mazuri
and that it was pleasant to the eyes,
na unatamanika kwa macho
and a tree to be desired to make one wise,
na kutamanika kwa mafikiri ya mwanadamu,
she took of the fruit thereof and did eat,
akachukua moja ya zile tunda na akala,
and gave also unto her husband with her,
na akampa mume wake naye, na mume wake naye akala.
and he did eat. Now look at verse 7.
Sasa angalia kwenye mstari wa 7.
And the eyes of them both were opened,
Na macho yao wote wawili yakafunguka,
and they knew that they were naked.
na wakajua kwamba wako uchi.
And they sewed fig leaves together and made themselves aprons.
Wakafumbuliwa macho yao wote wawili, wakajua kuwa uchi, wakashona majani ya mti wakajifanyia nguo.
Now what has just happened?
Sasa nini kimetokea?
Without a conscience, they had a good relationship with God.
Walipokuwa hawana dhamiri, walikuwa na mahusiano mazuri na Mungu.
But immediately they gained the knowledge of good and evil,
Lakini tu walipopata maarifa ya mema na mabaya,
the relationship soured.
Mahusiano mazuri wao na Mungu yakaisha.
We know the rest of the story.
Sote tunajua story inaishia wapi.
Time will not permit us to talk about it in detail.
Na Mungu akaturuhusu tutaongea hili kwa details.
If you read the succeeding verses, you will now find out that immediately they knew the difference between good and evil. They, first of all, realized that there was something wrong with them.
Utajua kujua kwamba walipojua tu ile elimu ya kujua mema na mabaya, cha kwanza wa kwanza kujitambua ya kwamba tuko uchi.
And when God was coming down for their regular fellowship,
Na Mungu alipokuja kama ilipokuwa kawaida yake ya kuja kuabudu na wao, wakakimbia Mungu na kwenda kujificha.
they ran away and hid. The rest, of course, they say is history.
Wengi wetu hapa tutasema ni historia.
That since then, the relationship between God and man, a big gulf had entered into it.
Na hiyo ikaleta mtengano mkubwa au kizuizi kati ya mahusiano mema ya kati ya Mungu na mwanadamu.
And that gulf came about as a result of acquiring conscience by man.
Na huo mtengano ulikuja kutokana na dhamira za mwanadamu zilizojua mema na mabaya.
So you can see the conscience, like I said earlier, is an open wound that needs to be healed.
Unaona hapo? Kwa hiyo dhamira ni kama kidonda kikubwa chenye kuwa wazi kilicho na haja ya uponyaji,
To restore the relationship between God and man.
ili kurejesha mahusiano mazuri kati ya mwanadamu na Mungu.
Let's leave the conscience and go on to offenses.
Wacha tumalize dhamira na tuende moja kwa moja kwenye kosa.
Easily, I will say an offense is a thing that causes annoyance, displeasure, resentment, and the thing that makes you a thing that you don't like.
Tuseme hapa kosa ni kitu ambacho kinaleta mtengano, kinakuingiza katika mabaya, katika maovu. Kifupi ni mambo ambayo hata we mwenyewe hupendi kuyafanya.
But in the English language, to take offense means to feel injured
Lakini katika lugha ya Kiingereza kukosea ni kama vile kujihisi kuhukumiwa
or to feel disrespected
au kujihisi kutokuheshimiwa
or to feel slighted
au kujihisi kutupiliwa
or humiliated.
au kuhisi kushushwa chini.
A good example of that, of course, is in the book of Genesis again.
Mfano mzuri wa hilo iko katika kitabu cha Mwanzo,
It's a story we know very well again,
na ni hadithi ambayo tunaifahamu vizuri sote
that the first children on earth, Cain and Abel,
kuhusu wale watoto wawili wa kwanza kwenye dunia, namaanisha Adamu na Kaini,
they offered sacrifices to God.
kuhusu dhabihu waliomtolea Mungu.
Abel's sacrifice was okay, it was good, and it was accepted.
Dhabihu ya Abeli ilikuwa nzuri na ikakubalika,
But Cain's sacrifice was not good and therefore was not accepted.
lakini dhabihu ya Kaini haikuwa nzuri na hivyo haikukubaliwa.
But he took offense
Lakini akakosea.
against his brother who had done nothing wrong.
Alikosea dhidi ya ndugu yake ambaye hakumtendea lolote mbaya.
Again, we know the story
Tunajua sote hiyo story
that he ended up murdering his brother.
kwamba mwisho wake alikoishia ni kumuua ndugu yake.
And Jesus tells us in Matthew 18, verse 7,
Na Yesu akatuambia katika Mathayo 18, 18 verse 7,
that, yeah, we are not reading it, I'm just making a reference.
18:7,
Jesus said there that offenses must come.
Yesu alisema ya kwamba katika hiyo Mathayo 18 mstari wake wa kwamba ole ni wale, kwamba makosa hayana budi kuja.
But he said something in addition to that.
Lakini aliongeza kitu kimoja hapa,
He said, woe unto him by whom the offenses come.
pole au ole kwa yule ambaye yaja kwake.
So like I said earlier, an offense is something, an offense is something that annoys, displeases, or give a feeling of wrongdoing to somebody else.
Na unaona hapo, yani kosa ni kama au kukosesha mtu Kumkosea mtu ni kama vile kumfanyia jambo ambalo yeye atajihisi kama ametupwa, amedharauliwa, au ameshushwa chini.
And that means if you are the cause of that displeasure, or you are the cause of that annoyance, or you are the cause for which somebody is not happy, woe unto you. That is what Jesus said.
Na wewe ukiwa sababu ya mtu fulani kujisikia amedharauliwa, wewe ukiwa sababu ya mtu fulani kusikia ametupiliwa, ukiwa sababu ya mtu fulani kujihisi kwamba haheshimiwi, Yesu anasema hapa ole kwako.
But we thank God
Lakini tunashukuru Mungu
that there is no problem that he does not provide solutions to.
kwamba hakuna tatizo ambalo yeye Mungu hawezi leta suluhu.
And that is why we are talking today about restitution.
Na hiyo ndio sababu leo tunaongea kuhusu kurejesha.
Restitution, by my definition,
Kurejesha katika maelezo yangu
is the act of restoring a thing that was taken away to the rightful owner.
ni kitendo cha kurudisha vitu vilivyochukuliwa kutoka kwa mwenye vitu vyake kwa njia isiyokuwa halali.
You are restoring that thing as an act of atonement,
Unarudisha kitu hicho kama vile tendo la kutubu
compensating that individual,
au tendo la kumlipa yule mtu
or making a reimbursement kind of.
au kufanya jambo fulani ambalo litaonyesha ya kwamba umejutia ulichokifanya.
And the aim is to void that offense you committed
Na lengo ni wewe kukwepa usionekane ulimkosea yule mtu.
by either slighting him, disrespecting him, causing him displeasure, or any such thing that makes him unhappy.
Sababu katika ulivyomchukua vile vitu vyake, huenda hakujisikia furaha, alijisikia umemtupilia, alijisikia kuwa mbali. Kwa hiyo kwa kutaka kuondoa lile kosa ulilomfanyia, unamrejeshea vitu vyake.
So the aim of restitution is to void the offense that has been committed.
Kwa hiyo lengo la kurejesha vitu ni kukwepa lile kosa ulilolifanya au makwazo uliyomkwaza ule mwingine.
When you have removed that sense of displeasure, sense of being disrespected or slighted in the mind of that individual, then you will now have a conscience void of offense.
Ukitoa ile hali katika akili za ule mtu, ile hali ya yeye kusikia amedharaulika, kusikia hakuheshimiwa, ametupiliwa, hata na wewe pia katika roho yako au katika akili zako utadhamiria na kujua ya kwamba sina kosa na yule mtu tena.
There are many examples of where the Bible requires that restitution be made.
Kuna mifano mingi sana katika Biblia ambapo inatuonyesha jinsi gani tunapaswa kurejesha, inatuomba kurejesha.
There are so many that we cannot talk about them all in this time.
Mifano ni mingi sana ambayo hatuwezi kuongea yote leo.
But I will just read some few verses that where restitution is specifically mentioned.
Lakini nataka nionyeshe baadhi ya vesi ambapo wameonyesha kabisa kiwaziwazi kurejesha.
In Exodus 22, for instance,
Which book?
Exodus
Kutoka sura ya pili,
chapter 22,
Kutoka 2:22.
I will read verses 1 through to 7. And the Bible will speak for itself there.
Yeah, Exodus chapter 2, eh? Chapter
22.
22. Kutoka 22.
I read from verse 1.
Okay, kwanza mstari wa kwanza. Kutoka 22 kwanza mstari wa kwanza.
Exodus 22 from verse 1. It says, if a man shall steal an ox or a sheep and kill it or sell it, he shall restore 5 oxen for an ox and 4 sheep for a sheep.
Mtu akiiba ng'ombe au kondoo na kumchinja au kumuuza, atalipa ng'ombe watano badala ya ng'ombe mmoja.
And if a thief be found breaking up and be smitten that he die, there should be no blood, there should no blood be shed for him.
Na kondoo wanne badala ya kondoo mmoja. Mwivi akipatikana akiwa yu hali ya kuvunja mahali, naye akapigwa hata akafa, hapata kuwa na malipizi ya damu kwa ajili yake.
If the sun be risen upon him, there shall be blood shed for him, for he should make full restitution.
Lakini kama jua limekucha juu yake, ndipo patakuwa na malipizo ya damu kwa ajili yake.
If he have nothing, then he shall be sold for his theft.
Ingempasa kutoa malipo kamili akiwa hana kitu na uwezo kwa ajili ya wivu wake.
Verse 4.
Mstari wa 4.
If the theft be certainly found in his hand alive, whether it be ox or ass or sheep, he shall restore double.
Kama hicho kitu kilichoibiwa chapatikana hai mkononi mwake, kama ni ng'ombe au punda au kondoo, atalipa thamani yake mara mbili.
Verse 5.
Mstari wa 5.
If a man shall cause a field or vineyard to be eaten, and shall put in his beast, and shall feed in another man's field, of the best of his own field and of the best of his own vineyard shall he make restitution.
Mtu akilisha katika shamba au shamba la mizabibu, akimwacha mnyama wake akala katika shamba la mtu mwingine, atalipa katika vitu vilivyo vizuri vya shamba lake mwenyewe au vya mizabibu yake.
If fire break out and catch in thorns, so that the stacks of corn or the standing corn or the field be consumed therewith, he that kindled the fire shall surely make restitution.
Ikiwaka moto na kushika penye miiba na ngano zilizofungwa miganda au ngano ambazo hazijakatwa au shamba likateketea, yeye aliyewasha huo moto lazima atalipa.
If a man shall deliver unto his neighbor money or stuff to keep, and it be stolen out of the man's house, if the thief be found, let him pay double.
Mtu akimpa mwenziwe amana ya fedha au vitu vingine amtunzie, na vitu vile vikaibiwa katika nyumba ya mtu huyo, mwivi akipatikana atalipa thamana yake mara mbili.
We can go on and on.
Tunaweza soma na kusoma na kusoma.
In the whole of this Exodus chapter 22, they are talking about restitution.
Hii sura yote ya 22 inaongea kuhusu kulipa au kurejesha.
And why is it so? I want to point out that if your belonging is stolen, believe it or not, you will be annoyed. You will be unhappy. You will feel cheated. You will feel disrespected.
Na kwa nini hivi? Ni kwa sababu mali zako zikiibiwa, ukubali usikubali, utajihisi kuumia, kuhuzunika, kutokuheshimiwa na utajihisi vibaya.
Now, if a neighbor is burning bush somewhere, and mistakenly maybe the wind suddenly flares up and carries the flame of the fire from his own farm into your farm, and your whole corn is burnt, you will not be happy.
Na kwa mfano jirani akiwasha moto katika shamba lake na upepo unakuja unatoa ule moto kwenye shamba la jirani na unakuja hadi kwenye shamba lako na shamba lako linaungua moto, kwa vyovyote vile utahuzunika.
And of course, if you give money to your brother or your friend to keep for you, and when the time comes, you want that money back, you say, I'm sorry, the money has been stolen. You will not be happy.
Na kiukweli ukimpa ndugu yako pesa zako akuchungie, na muda ukifika unahitaji zile hela, unamwambia naomba unirudishie sasa zile pesa nilizokupa unichungie, alafu akujibu nasikitika pesa ziliibiwa. Nafikiri kwa vyovyote vile utasononeka katika moyo wako, hautakuwa na furaha.
And because from the beginning, God made man in a state of peace, no anger, nothing, purely happy with a garden full of good things that he was meant to enjoy and all whatnot. For you to suddenly introduce unhappiness, disrespect, or lack of joy in that man's heart, God will require it from you.
Na tutambue ya kwamba Mungu alipoumba mwanadamu alimuumba akiwa na furaha, amani, mtu mzuri ambaye amezungukwa na kila kitu katika bustani ya Edeni. So ndani yake hamkuwa ubaya wowote. Sasa kwa sababu wewe kupitia matendo yako hayo makosa umeingiza uovu ndani yake, umemsababisha awaze mabaya, ajisikie vibaya, basi Mungu atakuhukumu kwa hilo.
So restitution, which is an act of replacing that which was lost, also takes away that feeling of unhappiness from the person who was offended.
Kwa hiyo huku kurejesha maana yake nini? Kwanza ni kumrejeshea mtu vitu vyake vilivyopotea. Pili, kumuondolea ile hali ya huzuni na mawazo mabaya itoke ndani yake.
And it frees you, the offender, from the anger of God.
Na jambo la pili, inakulinda wewe uliyemkosea dhidi ya hasira ya Mungu.
So we can go again, we can go on and on about that.
Tunaweza kuenda mbali, tukaende mbali kuhusu hiyo.
And I want to quickly go to the book of Genesis and provide an example of what we are talking about.
Nataka niende kwenye kitabu cha Mwanzo na tuone mfano wa haya tunayoyazungumzia.
In Genesis chapter 20,
Katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 20
we are going to read verse 1 through to 7.
tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 7.
Genesis chapter 20.
Mwanzo 20,
The Bible says here,
Biblia inasema hapa,
and Abraham journeyed from thence toward the south country, and dwelt between Kadesh and Shur, and sojourned in Gerar.
Abrahamu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadeshi na Shuri, naye akatenda katika Gerari.
And Abraham said of Sarah his wife, she is my sister. And Abimelech, king of Gerar, sent and took Sarah.
Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtoa Sara.
This is a story we know very well.
Nafikiri hii hadithi tunaijua vizuri.
But the story began to get really interesting from verse 3.
Lakini hii story inaanza kuwa utamu kuanza mstari wa 3.
It says, but God came to Abimelech in a dream by night and said unto him, behold, thou art but a dead man, for the woman which thou hast taken, for she is a man's wife.
Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu.
But Abimelech had not come near her, and he said, Lord, wilt thou also slay a righteous nation?
Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, E Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki?
Verse 5, said he not unto me, she is my sister, and she, okay, go ahead.
Mstari wa 5. No, can go on.
And she, even she herself said, he is my brother. In the integrity of my heart and innocency of my hands have I done this.
Mstari wa 5, je, hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu? Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi.
And God said unto him in a dream,
Mungu akamwambia katika ndoto.
yea, I know that thou didst this in the integrity of thy heart, for I also withheld thee from sinning against me. Therefore suffered I thee not to touch her.
Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usinitendee dhambi, kwa hiyo sikukuacha umguse.
Now, verse 7, my target verse.
Mstari wa 7.
Verse 7 says, now therefore, restore the man his wife, for he is a prophet, and he shall pray for thee, and thou shalt live. The second part of this is the most interesting.
Mstari wa 7 ambapo lengo langu linaanza, unasema basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi.
He says, and if thou restore her not, know thou that thou shalt surely die, thou and all that are thine.
Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulio nao.
Now, let's dwell in this place a little bit.
Sawa, hebu tuzungumze kidogo kuhusu nafasi hii hapa.
Abraham said of Sarah, who is his wife, that she is his sister.
Tunajua sote Ibrahimu alisema kwamba Sara aliyekuwa ni mke wake kwamba ni dada yake.
It's a story we know very well.
Ni historia tunayofahamu vizuri.
He was afraid if he said she was his wife. In that age, if you are stronger or if you are a king, you can take anything that belongs to anybody and nothing shall happen.
Kwa nini alikwepa aseme kwamba si mke wake? Ni kwa sababu katika wakati ule ukiwa mfalme ungechukua kila kitu hata cha mtu yeyote na kusingekuwa kosa lolote.
So Abraham reasoned in his heart that my wife is a very beautiful woman.
Kwa hiyo Ibrahimu akasema katika moyo wake, mke wangu ni mrembo sana,
If I say she is my wife, they will take her away from me and even kill me and nothing will happen.
na nikisema kwamba huyu ni mke wangu watamchukua na wataniua na hakuna kitu kitakachotokea.
So he begged Sarah to say, please tell anybody who asks you in this foreign place we are going to that you are my sister.
Kwa hiyo Ibrahimu akakaa na mke wake akamwambia, tuko tunakoenda katika nchi ya ugeni, sema wewe ni dada yangu.
And everybody knows, especially we that are men,
Na kila mtu anajua zaidi sana sisi ambao ni wanaume
that if you see a woman and you love her,
kwamba ukiona mwanamke na ukimpenda
you will do a lot of good things to their brother because you want their favor.
kwamba utafanyia ndugu yake mambo mengi mazuri. Kwa nini? Kwa sababu unataka na wao pia wakuonee rehema, kisha unapenda dada yao.
So to protect himself, Abraham said he is Sarah's brother,
Kwa hiyo kwa lengo la kujilinda, Abrahamu akasema huyu Sara ni dada yangu, ili kwamba wasije wakamuue.
so that they will not kill him. Anyway, but that is not the crux of our story.
Kila mtu anajua mwisho wa story hii.
The thing that truly, immediately they entered Gerar, the king of Gerar, Abimelech, saw, what a wonderfully beautiful woman.
Kwa hiyo walipoingia katika nchi ya Gerari, mfalme wa Gerari ambaye ni Abimeleki akaona Sara akasema, mwanamke mzuri.
Immediately he took her to his house.
Na papo hapo akambeba kwenye nyumba yake.
But I want to point out something.
Nataka hapa muone kitu fulani.
God himself prevented the man from going near Sarah.
Mungu mwenyewe angemlinda huyu mtu asiende huko.
And God now told him, look, don't touch that woman because she's a man's wife.
Na Mungu tena huyo huyo akaambia yule mfalme, angalia, usiguse huyo mwanamke sababu ni mke wa watu.
And Abimelech began to protest his innocence. She told me she is his sister. And even, I mean, he told me she is his sister. And even she said he is his brother. So in the integrity of my heart, I did this thing without any malice. I just saw a beautiful woman who has no husband, and I decided to take her. Why are you telling me this?
Na Abimeleki alipoambiliwa na Mungu hivyo kwamba asimguse ni mke wa mtu, akaanza kujitetea, akaanza eleza Mungu kwamba hapana, mimi huyu aliniambia kwamba ni dada yake na yeye mwenyewe alisema ule ni kaka yake, kwa hiyo nimemchukua, sijakosea, sikulitenda kwa nia mbaya, wao ndio waliniambia kwamba ni kaka na dada, sasa kwa nini unaniambia hivyo?
The important statement that I'm looking for here that I want to emphasize is that God says, yeah, I know that in the integrity of your heart you did this, but restore to that man his wife.
Pointi nyeti ambayo nataka mfahamu hapa ni kwamba Mungu aliambia Abimeleki, ndio ninajua katika unyofu wa moyo wako ulilifanya hilo, ndio maana nimekuzuia usilitende, lakini sasa urudishe, urejeshe mke wa mtu kwa mume wake,
He said, if you don't do it, know for sure that you will die. Not just you, but you and all that you have.
na usiporejesha ujue hakika utakufa, na si wewe peke yako, ni wewe pamoja na vitu na watu wote ulionao.
So that is, I mean, you begin to see something here.
Naamini jambo fulani hapa.
That a man taking another man's wife, he didn't take his life.
Hili ni swala la mwanaume kuchukua mke wa mwenziwe, si uhai wake.
God didn't say here, Your own wife will also be taken.
Mungu hapa hakusema mke wako pia atachukuliwa,
But he said you will die
lakini alisema utakufa usiporudisha mke wa watu.
if you don't restore her back. Now, why is this so?
Kwa nini? Kwa nini iko hivi?
Let me lay one small foundation by going to the book of Mark chapter 12.
Wacha niweke msingi mwingine hapa tukienda kwenye kitabu cha Marko
In Mark chapter 12,
27
let's go to verse 44.
mstari wa 47.
Mark chapter 12,
Marko 12, Marko 12, 12. Marko 12
let's start from verse 43.
Verse 43.
43.
Tuanze kwenye mstari wa 43.
And Jesus called unto his disciples and said unto them, Verily I say unto you, this poor widow has cast more in than all they which have cast into the treasury.
Akawaambia wanafunzi wake, akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina.
Now verse 44.
Mstari wa 44.
Jesus said, For all they did cast in of their abundance, but she of her want did she cast in all that she had, even all her living.
Maana hao wote waliotia baadhi ya mali iliyowazidi walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndivyo riziki yake yote pia.
What I'm trying to establish here is this,
Nachotaka kuambia hapa ni hiki,
that all that you have is your living.
kwamba vyote ulivyo navyo ni riziki yako pia.
I say again that all that you have is your living.
Vyote ulivyo navyo ni riziki yako.
And that is why, because God wanted man to live, he created everything that man would ever need and then created man last.
Na Mungu alipojua mwanadamu anataka kuishi, aliumba kwanza vitu vyote atakavyohitaji katika kuishi, na baadaye mwishowe ndo akaumba mwanadamu.
And when he had done so, he now gave man dominion over every of those things,
Na baada ya yeye kufanya hivyo, akampa mwanadamu uwezo wa kumiliki vitu vyote alivyoviumba,
that those should constitute his living.
kwamba hayo ndiyo mambo yatampa uwezo wa kuishia, ndio itakuwa riziki yake.
Remember also in Genesis chapter 2 verse 7, the Bible says, God formed man of the dust of the ground and breathed into him the breath of life, and man became a living soul.
Kumbuka pia katika kitabu cha Mwanzo 2:7 Biblia inasema Mungu akamfanya mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi na akapumuliza pumzi ya uhai ndani yake, na mwanadamu akawa nafsi iliyo hai.
And then when he had made man a living soul, he now gave him the instruction that he should not eat of the tree of the knowledge of good and evil, because if he eats, he will die.
Na baada ya yeye kumfanya mwanadamu kuwa nafsi iliyo hai, Mungu akampa maelekezo ya kutokula mti wa mema na mabaya. Akasema siku utakapokula utakufa.
That is to say, all the things that God gives you, and it varies from individual to individual anyway, all the things that God has given into your hand, they constitute your living.
Hiyo inamaanisha nini? Vitu vyote ambavyo Mungu amekupa, hivyo vitu vinaunda au viko pamoja, vinaunda kitu kinaitwa riziki yako.
And immediately, any of those things is taken away from you.
Na moja ya vitu hivyo ikichukuliwa kutoka kwako,
It constitutes a threat to your living.
inaleta udhaifu fulani katika riziki yako.
You may not die immediately,
Unaweza usife hapo hapo hapo,
but I can tell you, if they take food away from you,
ila nikwambie, wakichukua chakula kutoka kwako,
this morning you may not die.
yawezekana usife asubuhi hii,
In fact, by tomorrow you may not die.
yawezekana hata kesho usife.
In fact, scientists have discovered that after 40, you can stay without food for up to 40 days.
Sayansi amegundua kwamba unaweza ukabaki hata bila kula hata siku 14,
But after the 40 days, you will die of starvation.
lakini baada ya hizo siku 14 utakuja kufa tu.
And that follows all other things that constitute your living.
Na hiyo ndio umuhimu wa vitu ambavyo vinaunda uzima wako au riziki yako.
So anything that you have is what makes life for you worth living.
Na kila kitu ulichonacho ndicho kinafanya uzima upate nafasi ndani yako ili wewe uishi.
So taking it away from you is like attempting to kill you.
Na kuchukua hiyo riziki yako kutoka kwako ni kama vile kujaribu kukuua.
And that is why God, who created man with life from the very beginning, God who created man with life from the beginning,
Na hiyo ndio maana Mungu aliyeumba mwanadamu na uzima hapo mwanzoni
put the basic instinct in you to feel offended, feel displeasure, feel slighted when something that belongs to you is taken away.
aliweka hali fulani ndani yako ya kuhisi huzuni, kuhisi vibaya wakati moja ya vitu vyako vinavyounda riziki yako vinavyochukuliwa kutoka kwako.
So that is why God wants it restored.
Hiyo ndio maana Mungu anahitaji kurejesha.
Because he created you to live and not to die.
Sababu alikuumba ili uishi kupitia hiyo riziki na sio ufe.
That is why he gave the commandment against the conscience in the first place.
Ndio maana alileta ile amri kuhusu dhamira katika hicho kitabu cha Mwanzo.
We know, like in the case of Abraham,
Tunajua sote katika labda mfano katika kesi ya Ibrahim
it was God himself who said, it is not good for the man to be alone.
kwamba ni Mungu mwenyewe aliyesema si vizuri mtu awe peke yake,
And he created a help meet for Adam.
na akamuundia msaidizi ambaye ni nyama ya Adamu.
And here is Abraham's meet help being taken away by another man.
Na hapa tunaona nyama ya nyama za Ibrahimu inataka kuchukuliwa na mwanaume mwingine.
That's why God told him, restore the man his wife.
Ndio maana Mungu aliambia huyo Abimeleki, rudisha mke wa wenyewe,
Otherwise, you will die.
la sivyo utakufa.
And the reason again is in this.
Na sababu nyingine ni hii.
Look at Deuteronomy chapter 19.
Tuone katika Kumbukumbu la Torati.
Deuteronomy chapter 19.
Kumbukumbu la Torati 19.
I will start reading from verse 16.
Nitaanza kwenye mstari wa 16.
My target verse is verse 19, but I want us, for better understanding, let's start from verse 16.
Ila vesi yangu ninayoilenga iko kwenye 10 na okay, chapter
Chapter 19, Deuteronomy chapter 19,
19
from verse 16.
kuanza mstari wa 16. 19, 16.
Are you in verse 16?
Yes.
I read. If a false witness rise up against any man to testify against him that which is wrong,
Shahidi mzalimu akimuinukia mtu yeyote na kushuhudia juu yake ya upotohe,
then both the men between whom the controversy is shall stand before the Lord, before the priest and the judges, which shall be in those days.
ndipo wale watu washindanao kwa mambo yale na wasimame wote wawili mbele za Bwana, mbele ya makuhani na waamuzi watakao kuwepo siku hizo.
And the judges shall make diligent inquisition. And behold, if the witness be a false witness and has testified falsely against his brother.
Nao waamuzi na watafute kwa bidii, na tazama yule shahidi akiwa shahidi wa uongo, naye ametoa ushahidi wa uongo juu ya nduguye.
Verse 19, the key verse.
Mstari wa 19 unasema,
Then shall you do unto him as he had thought to have done unto his brother. So shalt thou put evil away from you.
ndipo mtamfanyia kama alivyozani kumfanyia nduguye, ndivyo mtakavyoondoa uovu katikati yako.
Why are we talking about this place?
Tunaongea nini hapa kwenye nafasi hii?
If you steal from somebody,
Ukiiba kitu cha mtu
you are threatening his livelihood.
unaharibu riziki yake au maisha yake.
If you even disrespect somebody,
Ukimkosea mtu adabu
you are threatening his livelihood.
unaharibu maisha yake.
That's why the Bible in Romans chapter 13 verse 8,
Hiyo ndio imesema katika kitabu cha Warumi 13:8.
it says, owe no man anything.
Usidaiwe chochote na mtu.
Because everything that God has given to a man is his living.
Sababu kila kitu ambacho Mungu alimpa mtu ni sehemu ya uzima wake.
So if you come to a man and offend his sensibilities by taking something that is his livelihood, it's like you are almost saying, I could easily kill you.
Kwa hiyo basi ukienda kwa mtu na unachukua kitu ambacho ni mali yake, yaani sehemu ya uzima wake, ni sawasawa tu na kusema ya kwamba ninataka nikuue.
As a matter of fact, if you take that which belongs to somebody, you are threatening his life, like I have said.
Kwa hiyo kifupi, ukichukua mali ya mtu kinyume ni sawasawa na kumpunguzia uzima wake.
So that is why here in Deuteronomy chapter 19, the Bible is saying, if somebody comes and makes a false accusation against you,
Ndio maana hapa katika Kumbukumbu la Torati Biblia inasema mtu akija na kutoa ushahidi wa uongo,
if the punishment for that offense was death, and he accused you falsely, and you are somehow found guilty falsely, then you will be killed.
kama malipizi au hukumu ya ovu hilo lililotendwa ilikuwa ni kifo, na ule mtu akaja akatoa ushahidi wa uongo, basi huyo shahidi ndiye atakayetendewa hiyo hukumu kuliko yule ambaye